Yesterday I talked about being unavailable for primary and secondary functionality. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And leo ninaamini ya kwamba Mungu ataweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma maandiko hapo na kisha tutaweza kuendelea ku intercede. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The book of Romans chapter 12. Romans chapter 12. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 12 tutasoma kutoka mstari ule wa mstari wa 6. Nilisema ya kwamba wakati watu wanakosa kupatikana, Bwana Yesu asifiwe, tukikosa kupatikana in the presence of God as a vessels, I mean as a body part of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine kama saa hizi ningekuwa nimewacha miguu kwa kitanda. Ha? Ninaweza kuonekana hapa kwa pulpit kweli? Nauliza, naweza kuonekana kweli? Na ninaweza kusimama? Praise the Lord. Kwa hivyo whenever there is an availability of primary and secondary functionality, Bwana Yesu asifiwe, then the church will be weak. Praise the Lord. Hallelujah. So reason why a church can be weak. Praise the Lord. Reason why a church can be weak. Na nimesema wakati viungo zinakosa kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie mstari huo wa 10, mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6. Maandiko nasema we have different gifts according to the grace given us. If a man's gift is prophesying, let him use it in a proportion to his faith. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtu kama, kwa sababu tuko na vipawa mbalimbali na neema ambayo tumepewa, basi na kila mtu kama mtu kipawa chake ni cha kutabiri na akitumie sawa sawa kulingana na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Na hapo ndio mahali tunaanza kuangalia ya kwamba vipawa zinatumika na viungo vya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mimi kuna kipawa fulani, yule mwingine yuko na kipawa fulani, mwingine amepewa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Then sisi ndio viungo. We are the members of the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba viungo vyangu mimi nikiwa mimi binafsi, mimi ni kiungo. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine pia ni kiungo. Praise the Lord. Na mwingine ni kiungo. Amen. Then it means kama tuko hivyo, then it means ya kwamba ile neema au vipawa hizo zinabebwa sasa na kila kiungo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maandiko nasema kama kipawa kia mtu ni kutabiri, na basi akitumie sawa sawa kulingana na imani. Bwana Yesu asifiwe. Ati kipawa kia kutabiri kinatumiwa na nini? Ni imani. Mtu asiyekuwa na imani hawezi kutumiwa katika hiyo kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sio ya kusema yes I believe. No. That's why wakati watu wakitabiri, praise the Lord, Unaweza kutabiri na tukukaishe chini, tukwambie kulingana vile tulisikia. Unaongea maneno sasa. Bwana asifiwe. Kama hakuna imani ya kumrudia Mungu na kumwambia Bwana, kumbe akili yangu inaanza kuharibika, then unawachana na hiyo kitu. Praise the Lord. Maandiko nasema if it is serving, let him serve. Bwana Yesu asifiwe. Ati kama ni kutumika, basi na mtu atumike. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kutumika, kutumika ndio nilisema kazi zile zinafanywa na watu wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama wakati tunaweza kuwa tuko kwa service na mtu mwingine anafanya kazi ya usafi kule, zile nyumba, zile washing room. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akifanya na nataka tumuone, sasa ili shida. Sasa tuwache ibada tukuje tuone, oh, haya, kumbe ni wewe dada fulani unafanyaga usafi hapa. Hapana, praise the Lord. Maandiko nasema kama ni kutumika, praise the Lord. Sasa ni kusema hivi ya kwamba kama hiyo kiungo kitakosekana kia kutengeneza huko na tuko kwa service, alafu mtu tumesikiza neno, mtu atoke hivi aende pande hiyo, anaweza kukashifu mahubiri yote, na hiyo ni kufanya kanisa kuwe wiki. Mtu anaenda huko anasema haya, na hii watu ni kuvaa masuti tu pale. Sasa unaona ameshatukana mpaka mhubiri alikuwa amesimama hapo. Anelesi mhubiri alikuwa amevaa nini kinyasa, lakini akisema watu hawa ni kuvaa masuti, na mhubiri alikuwa ndani ya suti. Unasemaje tena? Si ni mahubiri yote yameharibika. Praise the Lord. Hallelujah. Eh? Tunaweza kuwa hapa alafu mtu yule anaangalia watoto, ashindwe kuangalia watoto vizuri. Tunasikia watoto Unasikia mtu anasema kanisa mahubiri ingekuwa mzuri, lakini hawana upendo ya watoto. Sasa hiyo ni shida. Hizo ni kazi zile za kutumika, kutumika. Praise the Lord. Hallelujah. Alafu maandiko nasema if it is teaching, let him teach. Bwana Yesu asifiwe. Ati kama ni kufundisha, na wacha akaweze kufanya nini? Afundishe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona sasa nayo wakati line ile ya kufundisha, kulingana na Yakobo. Yakobo anasema watu wasipende kukuja pande hii ya kufundisha. Yakobo anasema hivyo kwa sababu anasema pande ya kufundisha iko na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alihukumu wale walimu wa sheria. Praise the Lord. Aliwahukumu na walimu wa sheria hawakukuwa na nafasi ya kuokoka. Mpaka siku ile Yesu alienda kaburini na akafufuka, mpaka hata wakati wa alifufuka baadaye, wakasema hii wanafunzi wa huyu mtu walimuiba, waliiba mwili. Na waliona kulingana vile alikuwa anasema atafufuka, walipeleka mpaka askari achunge kaburi. Na hawa ni watu wa kufundisha. Praise the Lord. Sasa walimu wa sheria kulingana vile walienda pande hiyo, mahubiri walikuwa wanasema, ilikuwa ile mafundisho wanasema sio hiyo iko ndani mwao. Sasa ndio Yakobo anasema msipende kukuja pande hii, kwa sababu pande hii kuna hukumu zaidi. Ukisimama hapa na ufundishe na maneno unafundisha, si unataka tupende tu tufurahie. Nataka kukuambia utaona shida ile hujawahi kuona. Sasa maandiko nasema kama ni kufundisha, basi na huyu mtu afundishe. Sasa nataka kuuliza, kama ni wakati wa kufundisha na mtu akosekane kufika, kutaenda aje? Praise the Lord. Okay, kufundisha kanisani ni kitu gani ambayo inafanyika? Teaching is what we call, whenever we hear teach. Bwana Yesu asifiwe. Teaching ndio naweka, ndio na ground watu. Bwana Yesu asifiwe. Once you hear teaching, ni kusema we are grounding people. Na hii teaching ilikuwa inabebwa na kipawa kia walimu. Lakini sasa hii kipawa kia walimu, saizi hatupati walimu ati huyu ni mwalimu wa neno. Ukipata ni mwalimu wa neno, unasikia anasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa mwalimu wa high school, Na ninataka kuambia nitawafunza neno na mimi kwa sababu nilikuwa nafunza hata grammar, kwa hivyo mjue ya kwamba nitawapeleka vizuri. Sasa huyu amekuwa confused. Walimu wa high school na waneno si moja. Hii walimu ulikuwa mtu anaitwa akiwa mwalimu. Lakini sasa wakati mitume walikuja, wakati Yesu aliinua mitume, kwa sababu yeye ndio mwalimu, the high teacher ni Yesu. Sasa wakati aliinua mitume, hii kitu ya walimu wa sheria na nini, walimu wakaanza ni kama wakakwisha. Kwa sababu hata watu wengine hawaelewangi kama mimi ni mwalimu, hawaelewi. Bwana asifiwe. Sasa laini hiyo ikaenda, maana ilibaki na mitume. Mitume ndio walitembea wakifunza. Wanafunza neno. They preach, they teach. Na ndio Paul anasema nimeitwa kuwa mwalimu, kuwa administrator, to be a teacher, to be administrator and also to be a preacher. Bwana asifiwe. Hizo ni vitu zenye ambazo ni laini, hizo ni vipawa zile ambazo zimewekwa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema tukiendelea tena hapo chini, maandiko nasema ya kwamba if it is encouraging, let him encourage. Bwana Yesu asifiwe. Ati hiyo tena ni talent nyingine yenye ambayo Mungu amepeana neema. Sasa kuna watu wenye ambao ni wa kuangalia nani amevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwambia ndugu, usijaribu kukanyaga nyuma. Kristo anakupenda. Tuendelee hii safari, itakuwa mzuri hapo mbele. Bwana asifiwe. Hii kiungo ikikosekana tena kuna shida. Na ndio watu wale wa kuencourage watu wanakuwa na shida nyingi kuliko za wengine, maana na wao wanafeli sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata unasikia mtu anakuambia sasa nataka kukwambia vile unavyoniona hapa, ningetaka nikuelezee ya kwamba juzi mzee ameniacha na wako amekuweka tu kofi. Kwa hivyo jikaze, jipe moyo. Sasa unaona kishida kyake ni kikubwa kuliko ile ambayo wewe umeweka tu kofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasikia mtu anasema nikwambie watoto yangu wote 6 wako nyumbani, hakuna school fees, na wako kamoja ndio kamerudishwa na shilingi 2000. Sasa unaangalia kishida kyake, lakini ni kwa sababu ya nini hii mambo inakwenda hivi? Ni kukosa kuwa available in the service, ya kwamba sasa kanisa linakuwa dhaifu. Hiyo udhaifu Kristo anaangalia pande gani? Hiyo pande nani anasababisha kuende hivyo? Sasa na ni wewe ulipewa hiyo kipawa, lazima ushughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amelaniwa mtu yule anafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Curse is on a man who does the work of the Lord reluctant. Bwana asifiwe. Hallelujah. Then we must understand hizi vitu hazikupeanwa bure. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa hii ni kiungo kivi yake kiko hapo. Praise the Lord. Okay, hizi viungo hizi zinakuja wakati kuna sanctification. Hazifanyi kazi kama kuna sanctification. Ndio posa unaona mtu yule anaweza kuencourage watu sana. Kuna yule mtu anaweza kuleta watu kwa Kristo. Unaona analeta watu wengi kanisani. Unaona anawalete. Lakini pia na yeye akisikia kama kuna kitu inawafanyikia maisha yao inaenda hivi na hivi, wanainuka na yeye kuwavunja. Sasa hii ni kusema ajerewi. Anakuja na wao alafu anawasomba akiwarudisha nje. Praise the Lord. Hii ni kiungo kimeanza kukua confused. Praise the Lord. Hallelujah. Maandiko nasema hapo, if it is in contributing to the needs of others, let him give generously. Kuna wakati kuna kiungo kenye kinaweza kupatikana kanisani kenye ambayo kinapenda kujitolea kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kiungo naye kikosekana, huyu mtu, watu wale wanapenda kujitolea, shida zao zinakuanga pande ile ya kukosa pesa, kwa sababu na wao hawapatikanangi kujua ni mahitaji gani yanahitajika.
Bwana asifiwe. Haleluya. Pande hii ya kutoa inataka mtu akuwe anakuwa serious na kujua what is the need. Akisema what is the need, akiwa anajiuliza na anatembea hivyo, it is very easier for him or for her to be given or from the source to be released what he want, what he need. Lakini sasa kwa sababu ya kukosekana, anakosekana. Maana kama saa hizi tutakuwa kwa ibada, alafu tuseme ya kwamba tumeona tunahitaji kununua seats, kwa advance seats hivi na hivi, tunataka kiti kenye ambayo kitatumika, kitakuwa na garanti karibu ya miaka 20. Sasa na hayuko, unafikiriaje? Bwana asifiwe. Hiyo ni kiungo kimekosekana katika mwili wa Kristo. Wakati mwili ilikuwa imekuja pamoja, sasa kilikosekana. Then ni kusema akirudi kutupa story, anatupa story ya shida. Unikumbuke sana, biashara yangu ninaona kama imeanguka na ni kama imeinukiwa sana. Sasa tunashindwa, na ilianguka kipindi hii kifupi, kumbe na yeye hajui mahitaji, needs zile ambazo anapaswa kusikia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hajui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo zinaitwa talent, ziko hapo. Zinapeanwa na Mungu Baba mwenyewe. Maandiko nasema, if it is leadership, let him govern. Let him govern diligently. Bwana Yesu asifiwe. Ati kuna ingine ya uongozi. Kila kiongozi anakosekana nyumbani mwa Mungu. Alafu watu wala anaongoza wanaangalia, wanasema ya hakukuja, hakukuja. Hey, haya hajakuja. Hey. Na hata mimi nilisikia sitakuja, lakini nikasema acha niende tu. Sasa vile unafanya hivyo, wewe utaona shida, kwa sababu ni kiungo kenye ambayo kinafanya mwili wa Kristo ukuwe dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo watu wakiambiwa this is your leader, wakishaambiwa tu hivyo, emetosha. Wakiona tu hata kiongozi akikaa, wanaona pande hii ya nyuma, wanaona ni huyu yuko hapa ameketi. Watu ndani mwao psychologically bila kujua na nini, wanasikia tu kiongozi yangu yuko pale ameketi. So sometimes it gives people confidence. Mtu anasema mimi ninatokea ushirika wa Central na ninaona kiongozi wangu yuko. Kwa hivyo any question that they can raise atajibu. Lakini akiona ni yeye, anaona ni kama hata ataitwa akalie kiti ya mbele. Sasa hiyo ma discouragement yote ikianza kukaa kanisani, ni kanisa kuwa dhaifu, na ikiwa dhaifu ni kiongozi huyo anashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mumeona hiyo mambo vile nakwenda. Praise the Lord. Alafu maandiko nasema, if it is showing mercy, let him do it cheerfully. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuonyesha huruma, kama ni kuwarehemu watu, kuwahurumia, basi na afanye hivyo kwa furaha, kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha mercy ni kusema mercy imekaribia na leadership hapo karibu sana. Ni kusema leadership inataka mercy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine unaangalia ya kwamba vile kumeenda hivi, ningeweza kukanyaga kanyaga watu. Praise the Lord. Na kitu moja ambayo Daudi anasema kwenye maandiko, David mentioned something very touching. Anasema Bwana amepanua au amefanya miguu yangu ikuwe mikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati alisema hivyo, anazungumza juu ya kwamba yeye sasa si yule mtu David alikuwa anakanyaga akienda kuua Goliath, akienda kuua simba. Sasa si David wa kawaida. Ndio watu lazima wajue kiongozi yuko na miguu mikubwa, na hiyo miguu mikubwa watu wasipochungana nayo inaweza kupita ikanyage mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio mercy inakosekana. Kwa hivyo kiongozi akishainuliwa, lazima akiwa anatembea akuwe makiniki ya kwamba miguu yake mikubwa isikanyage watu. Na hapo ndio mercy inakujia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na amesema hata kitu kingine, David akasema pia amewekwa pembe, ako na pembe, pembe limeinuliwa. Sasa kiongozi na yeye akipata pembe, Bwana Yesu asifiwe, mercy wakati mwingine inaweza kosekana, kwa sababu hata kusukuma na pembe hiyo mpaka utateremka chini. Praise the Lord. Sasa hizi vitu zote hizi ziko kwenye kanisa, na kanisa ikikosekana hizi vitu, the church become weak. Ya kwamba kuna viongozi wenye wanapaswa kukua, wako hapa ni mercy. They hear somebody anafanyikiwa jambo fulani au amefanya hivi, they reach out to that person very quickly and they correct him very quickly and they tell him this is the way, don't continue to go that way. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zinaitwa mercy. Mercy hazikuji tu ati ya kwamba mtu ameumia, sasa tunamwambia pole pole pole, oh, pole. Hapana, hiyo si mercy, hiyo. Hiyo inaitwa encouragement. Mercy is when you direct people, when you see somebody is trying to step somewhere na unaona hata kuumiza, lakini you bring him back. Inaitwa mercy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kulingana na hapo mahali nimefika, mi naona tutawachia hapo sasa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ninataka sasa twende mbele za Bwana, na tunaenda kuomba kwambia Bwana kila kiungo kenye ambayo kinapaswa kupatikana, Bwana Yesu asifiwe, kinapaswa kukua available. Kiungo kia muhimu. Na mimi nikiangalia mwili wa mwanadamu, isipokuwa kitu kile peke yako unaweza kuacha nyumbani na saluni, Bwana asifiwe, ni nywele. Unaweza kukata nywele na utembee na hata hakuna kitu. Hata watu wanakuuliza umeamua, unawaambia nimeamua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ni mdada. Kama ni mwanaume tukinyoa tunaulizwangwa? Ni kawaida kwetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Okay, tukikata makucha kuna mtu anatuuliza sasa uliwacha wapi makucha? Ni kuboresha hizo viungo. Maana kichwa ikitolewa nywele, hakuna mtu anauliza nywele ilienda wapi. Hata hii yangu nimenyoa siku nyingi na sijaona mtu yoyote ananiuliza, "Hey, sasa nywele uliamuaje?" Hakuna mtu ameniuliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Nani ametuuliza makucha imebaki wapi? Isipokuwa zamani ya shule tulikuwa tunachapwa, mbona mmekuja na makucha mrefu? Haleluya. Na tulikuwa tunayakula na mdomo na meno. Na saa hizi bado kuna watu wengine ni wakubwa na bado tabia ile, licha na kuwa waliwekwa viboko nyingi, bado wanakula makucha na meno. Apata mtu mkubwa, mama mkubwa na wajukuu, anakula makucha mpaka anakula, wengine wakitoa mpaka wanatafuna kama bigiji, mpaka unashindwa nini inafanyikia watu na viboko yote shule. Praise the Lord. Sasa hizo ni vitu zenye ambazo tukiwacha nyumbani, unajua hata tukiwacha salon nyumbani hakuna mtu anatuuliza, lakini kichwa yako inapaswa kuwa hapo, kukuwekwa hapo. Okay, tukiangalia mambo ya viungo, tukienda jinsi hiyo, kichwa inasimamia leadership. Kwa hivyo mtu akiwa ni leader ajue kichwa yake inahitajika, kwa maana kuna vitu itaulizwa, kuna vitu inapaswa iseme. Praise the Lord. Kwa hivyo hiyo mambo yakikosekana, ni kusema hizo viungo zikikosekana kulingana na hizi karama zinabebwa na hizo viungo. Ikikosekana sasa kanisa ni kuwa dhaifu. Na kanisa la Bwana kukua dhaifu lazima utatengenezwa. Unless umeenda pande ile nyingine. Lakini Kristo atakutengeneza ukiwa ndani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tutasimama sasa kwa miguu yetu.